Mimi mwenyewe nashindwa kuwaelewa kwa sababu baada tu ya kuanza kupata hayo maradhi wote wakamtupa, na ni wapo hapa hapa, sio kusema wako mbali. Wapo tu, lakini ndio hivyo wamemtenga mwenzao. Mimi ndio sasa hivi naye hangaika naye. Kwanza ana nyota, afu mwenyewe unaona alivyokuwa WCB, yani alikuwa ana, tuseme tu ni ana nyota, maana tukielezea sana tutakuwa tunakosea. Ana nyota. Kwa hiyo wanaona kama vile wakimpoteza Mbosso kuna kitu kitapungua kwao. Ndio wanamfanyia hivyo.
Okay. Yes, I hope uko poa and una enjoy life. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hapa, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba familia hai na kutokupitwa na mikasa matukio mbalimbali ambayo kila siku nitakuwa nakuwekea mbele yako. Ni mzazi mwenzake na Malomboso, namzungumzia Mbosso Khan. Mimi napenda kumuita mke wake kwa sababu ni mtu ambaye amemsaidia kwenye kipindi chote ambacho anaumwa, lakini pia ni mtu ambaye pengine anamvumilia kwenye heka heka zote ambazo anapitia. Ana mazito ambayo pengine WCB wanayafanya, ana mazito ambayo Diamond anamfanyia mume wake Mbosso, kuna mazito ambayo Baba Levo anamfanyia mume wake Mbosso. Ni mazito gani? Basi tega sikio lako uweze ukaelewe namna gani ambavyo pengine WCB ina ushetani ndani yake. Madam, kwanza pole na matatizo ambayo pengine yanaendelea.
Asante.
Maisha yanaendaje kwa sasa hivi? Yani unaona hali ya inaendaje?
Sasa hivi kidogo afadhali.
Okay. Ni mmeo kwa maana ipi? Kwamba ni mchumba wako, ni mume wako kabisa wa ndoa, au mmezaa naye tu mtoto? Ni mumeo kwa maana ipi?
Ni mzazi mwenzangu tu, sio mume wangu.
Okay, I mean maana yake mmeshazaa mtoto.
Eh.
Okay. Wangapi labda watoto ambao umebahatika kuzaa naye?
Mmoja.
Okay. Sasa hivi alikuwepo anaumwa na homa yake ilionekana imezidi baada ya kusema kwamba anataka kuondoka pale WCB ambapo alikuwepo anafanya kazi siku zote. Unahisi hiyo ndio imepelekea pengine homa kumzidia?
Ndiyo, hiyo nayo imepelekea homa kumzidia kwa sababu tangu yuko WCB pia alikuwa anasumbuliwa. Lakini baada ya kutoka ndo homa imezidi.
Kwa tafsiri hiyo labda mlishawahi kuhisi kuna imani za kishirikina zimehusika?
Ndiyo.
Okay. Alisha kukuambia pia kwamba labda mimi narogwa, labda nini? Alisha kukuambia hilo?
Amewahi kuniambia.
Hongera bwana, kuvumilia penzi la msanii sio kitu rahisi pia.
Asante.
Ni mtoto wako, mtoto wenu ana umri gani sasa hivi?
Ana mwaka mmoja na nusu.
Wewe ni mzazi mwenza wa Mbosso wangapi? Maana yake Mbosso ana watoto wengi wengi hivi. Wewe ni mzazi mwenza wa Mbosso wangapi?
Niseme wa mwisho.
Wa mwisho unahisi labda hawezi kupata wengine ambao pengine anaweza akapata nao watoto pengine?
Anaweza, lakini kwa sasa hivi hana mtoto mwingine. Maana yake mwanangu mimi ndo mdogo.
Umesema kwamba kuna ushirikina ambao pengine WCB wanamloga ili pengine apotee kabisa baada ya kutoka kule ambako alikuwepo. Kitu gani ambacho pengine kinawafanya WCB wamng'ang'anie sana Mbosso aendelee kuwa pale na akitaka kutoka wanamfanyia hivyo anavyofanya? Kitu gani unahisi anachezea da gani Mbosso?
Kwanza ana nyota. Alafu mwenyewe unaona alivyokuwa WCB, yani alikuwa ana, tuseme tu ni ana nyota, maana tukielezea sana tutakuwa tunakosea. Ana nyota. Kwa hiyo wanaona kama vile wakimpoteza Mbosso kuna kitu kitapungua kwao. Ndio wanamfanyia hivyo.
Okay. Kuna tuhuma mbalimbali ambazo zinasadikika ama zinasemekana kwamba Mbosso alikuwa ananyonywa WCB. Kwenye hilo kama wazazi mlishakukana akakulalamikia hilo kwamba WCB ananinyonya na ndio maana nataka niondoke?
Kuniambia amewahi, japo mimi na yeye hatukuwa karibu sana. Lakini amewahi kuniambia.
Lakini kwenye mkataba wao ulikuwepo ni asilimia 60 ambayo Wasafi wanachukua, yeye asilimia 40. Labda walikuwa wanamnyonya kwenye nyanja zipi? Kwamba labda hela za shows alikuwa hapati mkononi au alikuwa ananyonya vipi? Au kuna vitu vingi sana. Okay, anyways, mtazamaji nikukumbushe tena ni mke, napenda kumuita hivyo kwa sababu ni mtu ambaye wasiri hawa. Kama hujasubscribe basi nikukumbushe, hakikisha umesubscribe. Tunaendelea kupiga story na mke wa Mbosso ambaye pengine anaendelea kumuuguza mpaka sasa. Mpaka sasa umetuambia kati ya wake wote ambao amezaa nao Mbosso hawajaja kumuona isipokuwa wewe ndo unahangaika naye. Wako wapi au wapo mbali au kitu gani ambacho pengine kinawafanya wasije kumuona au kumuuguza mzazi mwenzao?
Mimi mwenyewe nashindwa kuwaelewa kwa sababu baada tu ya kuanza kupata hayo maradhi wote wakamtupa, na ni wapo hapa hapa, sio kusema wako mbali. Wapo tu, lakini ndio hivyo wamemtenga mwenzao. Mimi ndio sasa hivi naye hangaika naye.
Labda una mawasiliano yoyote na wazazi wenzio?
Hapana.
Kwa nini sasa unakuwa unakasirika au maana yake wewe ndio umebomoa ndoa zao? Kitu gani ambacho kinakufanya pengine usiwe na mahusiano nao?
Hatuwasiliani kwa sababu hata tukiwasiliana hakuna ambacho tunaweza tukaongea. Wangekuwa wanakuja tunashirikiana wote labda kumuuguza mgonjwa, tungekuwa tuna mawasiliano.
Kabila gani wewe labda hiyo sasa za ndani kidogo tuzipate. Kabila lako ni kabila gani?
Mzigua.
Ndio hicho ambacho MBOSSO kimemfanya adate sasa. Wazigua mna vitu mnafunwa nyie.
Hapana.
Okay. MBOSSO, unahisi kitu gani ambacho alivutiwa kutoka kwako? Kwa sababu ni star, nakutana na watu wengi lakini mimi sikufahamu kwanza. Sijui kama ni star au vipi. Kitu gani ambacho unahisi pengine MBOSSO alivutiwa kutoka kwa, I mean kwako?
Ni mapenzi tu.
Kweli. Uzuri na nini sio ujioni mzuri?
Mimi naona ni mapenzi tu. Mapenzi yake kwangu ndio yalofanya hadi tukapata na mtoto. Maisha yanaendelea.
Hivi mtoto ni wa kiume wa kike? MBOSSO ni mtu wa madume sana. Kwa upande wako ulibahatika yupi sasa?
Wa kiume.
Okay. Vipi matunzo labda kabla ya haya ambayo hajatokea kwenye masuala mazima ya kumlea mtoto huwa anatunza au ni vipi?
Akutunza, anatunza sana. Ndio.
Vipi familia ya Wasafi ilikuja kumuona labda, na kama imekuja kumuona imemsaidiaje kwenye ugonjwa wake?
Hapana, sijawaona. Sijawaona kabisa kuja kumuona wakati ni alikuwa msanii wao. Sijawaona.
Mtazamaji, huyu ni mke wa MBOSSO Khan Mshedede. Ni mzuri kweli kweli. Nitawawekea picha yake hapo ya mjongeo muweze kumuona namna ambavyo mrembo huyu kaumbika. Unaweza ukazungumzia labda rangi, lakini ana rangi fulani hivi ya chocolate, lakini shape yake bwana, wanasemaga ni zile shape za milioni 100. Ni shape ya kuvutia kweli kweli. Una mpango naye gani sasa hivi? Kwa sababu ni mtu ambaye unamsaidia, ni mtu ambaye I mean, unategemea uhai wake uendelee kuwepo, na ndio maana pengine unamhangaikia aweze kupona. Unatamani labda ndoa na yeye siku moja?
Ndiyo, lakini hiyo inategemea na yeye akipona atanichukuliaje mimi na atafikiria nini kuhusu mimi.
Okay. Ikitokea yote uliyomfanyia umeshamfanyia na baadaye akasema mimi umenisaidia lakini bado sitaki nikuoe, utafeel vipi? Utajisikiaje kwenye nafsi yako?
Nitajisikia vibaya, lakini nitamwachia Mungu kwa sababu itakuwa ndo maamuzi yake. Ndoa pia ni maamuzi. Ndio.
Ni Muislamu, nikikutazama wewe naona nywele zako hujazisitiri, hujazifunika. Labda manake wewe sio Muislamu, si ndio?
Ndio.
Au dini ndio inakufanya pengine ukose ndoa pale?
Akisema ananioa kubadilisha dini itakuwa ni kitu kidogo sana. Nitabadilisha.
Hivi kama wazazi labda kuna siku, I mean, kuna siku mlishakukaa ukamuuliza kwa nini hutaki unioe, labda alikujibu vipi baada ya kumuuliza hivyo?
Ukimuuliza hivyo anasema nitakuoa. Hivyo kwa unaendelea kuwa na subira.
Ni mtu ambaye anaimba I mean, nyimbo za mahaba sana, mapenzi. Ni mtu ambaye anakosha mabinti wengi, ni mtu ambaye I mean, yupo kwenye mioyo ya watu wengi sana. Unapata changamoto gani unavyoona wanawake wenzio, I mean, wanamshobokea mzazi mwenzako ambaye pengine unatamani siku moja aje kuwa mume wako? Unaumia kiasi gani? Una feel vipi?
Yaani najisikia vibaya sana, lakini ukishaamua kudate na msanii unatakiwa uwe na moyo wa kujikaza. Kwa sababu ni mambo mengi yanatokea, kuna watu wana DM, yani mambo mengi, lakini ni hivyo napotezea. Maisha yaendelee, nikisema nifuatilie kila kitu, sitaweza.
Kwa hiyo tukuite wewe ni mke wa MBOSSO maana.
Ndio.
Unahisi miaka, umesema mtoto sasa na mwaka mmoja na nusu, ni miaka mingi sana ambayo pengine mmekuwa mkinini. Ukiachana hii meeting, yani I mean makutano haya ya ugonjwa mmeyafanya mkutane. Kuna makutano mengine labda mlikuwa mnakutana kama wazazi?
Lakini ni mara chache. Mara chache, sio unajua MBOSSO ana watoto wengi. Kwa hiyo mara chache chache sana tulikuwa tunakutana. Hivyo.
Hivi hivi hajakuoa, ikitokea labda atakwambia nataka unizalie mtoto mwingine labda, yani labda kwako tu anataka kuwa na watoto wawili, watatu. Licha kuwa unakuwa hujaolewa, upo tayari kwenye hilo?
Hiyo inategemeana, hiyo inategemeana tutaongeaje. Lakini naweza nikamuelewa.
Anakwambia mimi nipo tayari kulea, labda nitakujengea, nitakupa gari, magifti, mazawadi mengi mengi hivi. Upo tayari kwenye hilo? Kwa sababu pia nadhani unampenda.
Nampenda na nitakubali. Nitakubali, nitamzalia. Kama mtoto wa kwanza nimeweza kumzalia, sitashindwa kuzaa mtoto wa pili na watatu.
Kwa tafsiri hiyo maana yake wewe huna plani zozote za kumbwaga ukawa na wanaume wengine?
Hizo plani sina, labda awe nazo yeye baada ya kurejea kwenye hali yake.
Kuna kitu ambacho unatamani nifahamu pia, mazingira ya nyumbani labda ambako wewe unaishi na mtoto.
Kuna mazingira yote kayatengeneza, labda I mean makazi, chakula, yani zile mahitaji muhimu. Kuna namna ambavyo ameyatengeneza ni rafiki kwako?
Ndio.
Amekufanyia vitu gani labda?
Amenipangia tu nyumba. Hivyo na mahitaji mengine yote yananipatia kama kawaida.
Okay. Ukweni kila kitu anakufahamu?
Sijajua, japo mimi hajainipeleka kwao. Hajainipeleka. Kwa hiyo sijajua hata kama wana taarifa ya mtoto. Tunawasiliana tu na yeye basi.
Okay. Huna mpango labda wa kwenda siku moja upeleke pia mtoto, I mean mjukuu kwa wazazi?
Mpango ninao, lakini ni mpaka aseme yeye. Maana hapo nasubiri ruhusa yake hiyo siku aniambie twende nyumbani uende wakamjue mtoto wakufahamu na wewe.
Bana, uguza pole, lakini pia tunaombea afya ikawe njema, maisha mengine yaweze kwenda ndiye kutupa burudani mume wako. Tutaendelea kufuata zaidi.
Asante sana.
Okay, mauguzi mema tuseme.
Asante.
Mtazamaji, hope umepata picha. Ni mke wa Mbosso Khan, Mushedede. Ni msanii ambaye anaimba vizuri. Mke wake nitakuonyesha picha yake mjengeo hapo uweze kumuona namna ambavyo ameumbika. Ni mzuri kweli kweli. Naweza nikasema ni mzuri Tanzania nzima kwa sababu ni Black Beauty, lakini pia na shape yake fulani hivi nzuri sana. Kama hujasubscribe nikukumbushe tena, kisha umesubscribe kwa taarifa zaidi. Bye bye.